Siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 katika eneo la Nyankumbu la Geita, mtu mzima Abdiel wa miaka 42 Muha, tulipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuwa amekutwa amefariki dunia baada ya kuingia kwenye maombi maalum, ambapo alimuaga mke wake na waumini wake kwamba atakuwa na maombi maalum ya kufunga ambayo hayo maombi yataishia siku ya tarehe 8, na kwamba hata wakimuita asikuitika wasiwe na wasiwasi kwamba atakuja afufuke. Ambapo sasa maombi hayo tangu ambapo alianza alifariki ilikuwa ni tarehe 3 mpaka ilipofika tarehe 8 wanaendelea na maombi akawa afufuki. Ndipo ilipofika tarehe 9 na ile hali ya mwili kuwa kunakuwa inaendelea kuharibika, ndipo walipoamua kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa na hatimaye polisi. Marehemu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la kwake yeye mwenyewe, na katika hiyo nyumba ambayo alikutwa amefariki ni nyumba ambayo alikuwa amepanga na alikuwa anafanya uchungaji ule wa binafsi. Kwa hiyo alikuwa anawaaminisha waumini wake kwamba anao uwezo wa kufa na kufufuka, anao uwezo wa kuishi bila kula kama Yesu na bado akafa na akafufuka. Kwa ni imani tu za dini ambazo zimeingia sana hapa nchini, na labda nichukue nafasi hii kuwasihi wa Tanzania tusiwe na imani potofu, kwa sababu hii nayo tunaweza kusema ni imani potofu kwamba utakufa na utafufuka. Hao watu waliopewa Yesu ni mmoja tu na atabakia kuwa mmoja huyo huyo ambaye alipewa hiyo hali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuache kuamini hizo imani, labda ni kutoka mataifa mengine au unaosema unaoteshwa, hiyo itakuwa ni mizimu tu inakupeleka mahali ambapo sio dini kabisa ambayo inakupa imani hiyo. Mwisho wa siku unapoteza maisha, kwa sababu miaka 42 bado ni kijana, angeweza kulitumikia taifa. Kwa hiyo taifa limepoteza nguvu kazi. Baadhi ya waumini ukiwahoji wanaona kama vile imani bado ipo kwamba ipo siku atafufuka, lakini tunaendelea kuwapa elimu na kuwaelimisha kwamba wasiwe na imani hizo potofu, na makanisa yapo ambayo yanahubiri vizuri tu, waendelee kuamini haya ambayo tulialisi kutoka kwa wazazi wetu. Haya makanisa mengi yanayojitokeza sasa hivi.